Kutana hapa kuna mtu analegalega. Leo hii Mkude namba yake anacheza na nani? Utamkuta pale kuna Duke Abuya, utamkuta pale kuna Khalid Aucho. Mkude akipata nafasi kama hiki lazima aoneshe alichonacho, kwa sababu akizembea benchi linamuhusu, kuna miamba iko pale. Kwa hiyo huwezi kukaa karibu ya Khalid Aucho afu kakosa Aucho. Ile combination ya wachezaji bora walionayo ndio inapelekea kwamba mchezaji aliye benchi na anaingia performance ni ile ile, kwa sababu si wanafanya mazoezi kwa pamoja. Shanisoma. Alafu pili, Yanga wako serious, wachezaji wao wako serious. Yaani utazani wananyoshwa maji ya bendera. Yaani wale ni wafia timu wakiwa uwanjani. Kwa ndio maana mchezaji akiwa uwanjani anajituma, ile ni jitihada binafsi. Tunashuhudia wachezaji wa Yanga wengine wanafanya mazoezi na timu, lakini wanatoka kwenda kufanya mazoezi yao binafsi. Hii ni kwa sababu ya nafasi. Nafasi ni ngumu. Nafasi Yanga hamna mwenye nafasi ya uhakika. Unaona kuna mechi Aziz Ki anaanza benchi, kuna mechi ambayo Pacome anaanza benchi. Msimu mwaka jana palikuwa hamna kitu hicho. Pacome benchi anaumwa, Aziz Ki benchi majeraha. Lakini msimu huu unaona kabisa namba zinapiganiwa. Kwa siri ya mafanikio ya Young Africans ni aina ya usajili waliofanya na kuwa serious kwenye mazoezi.
Chama mzee bwana, assist 4 na goli 1.
So, assist
4 na goli 1.
ina maana katika magoli 6 Chama kahusika kwenye magoli 5. Bro ametufunga midomo sana ubaya ubwela. Yaani Chama anaendelea kutuprove wrong. Unajua Chama maneno yetu ndio anamfanya Chama awe vile. I swear to God, Chama ana kisasi kikubwa sana na ligi ya NBC. Ana kisasi kikubwa sana kimataifa. Kwa sababu kipindi Yanga wanamsajili tuliwabeza, tukasema Chama kaisha, Chama kazeeka, Chama ni mchezaji ambaye anahitaji muda wa kupepewa, si tumwashie moto, lakini this time anachokifanya hata hao vijana wenye miaka 22, hao ma MVP wa Ivory Coast, wale mastraika marefu kuliko goli, wale ambao wakitoa mawigi anapeperuka hawawezi. Kwa Clatous Chota Chama ni usajili bora, ni bado anaendelea kuonesha umwamba wake na ataendelea kufanya mabalaa. I believe.
MCHOME wenyewe Young Africans wanatamba bwana, wanasema kikosi kilichoanza kilikuwa kina uwezo kumpiga Vitalo goli 6, lakini kikosi kilichokaa nje kinaweza kikaenda Bunju na kikamfunga Simba goli 5.
Yanga wana usajili mzuri, Yanga wana usajili mzuri sana ukilinganisha na aina ya wachezaji walionao. Unajua aliye benchi anaingia wote wanalingana performance. Yaani mimi sijaona leo tofauti ya Mzize na Prince Dube, wote wana quality. Ushanisoma. Kwa kama haya ameanza Mzize, Dube yuko benchi. Mchukue Dube, mchukue Aziz Ki. Haya rudi mchukue Aucho, mchukue Max, wote walikuwa benchi wale. Afu upeleke ubaya ubwela.
Kwani kwenu hamna? Maana akitoka Mashaka anaingia Mukwala.
Ao. Wewe wasababisha mimi nionekane mmongoli mwasi. Wale wachezaji ni wakupepea, wanahitaji muda, bado tunawapepea. Muda wao ukifika tutasema Mukwala na Dube tutaweka pamoja. Lakini this time hata kuwalinganisha unaona aibu. Ushanisoma. Hizi ni quality tofauti. Mukwala bana mikimbio yake mimi sijaielewa. Labda ndio ule muda ambao tunahitaji tuwape.
Kwa hiyo kitu gani chake ambacho Mukwala wewe kidogo kimekufurahisha, labda ana nguvu, labda ana speed?
Mna rasta tu zile dread. Aina muundo wa rasta zake nimeupenda, lakini kiwanjani design yake ya rasta kali, lakini kiwanjani sijaona kwa kweli.
Design yake. Kesho mnacheza dhidi ya Fountain Gate.
Alama 3 mkononi. Sasa Fountain Gate ndugu yangu, haijulikani hata wachezaji vibali vimetoka au la. Hata bodi ya ligi wana huruma. Angalia Tabora vibali miayusho, wachezaji wao kama 6 au 7 hawajacheza. Fountain Gate na wenyewe wana tatizo la kufungiwa. Kwa hiyo hizi mechi za mwanzo mwanzo nahisi wametupa ili kutujenga kidogo moyo, kututia moyo tujihisi tuna timu, mapambano yaendelee. Lakini kama wangeanza kutupa Kagera Sugar, wangeanza kutupa Prison, wangeanza kutupa Mashujaa, kazi tulikuwa nayo. Kazi tulikuwa nayo.
Mngekuwa mshaanza kufukuza kocha.
Yaani
Vipi swala la ubingwa Simba?
nani Simba ubingwa wa ligi ya NBC? Hapana, malengo yetu sio hayo msimu huu. Hayo tunajitunisha tu mbele za watu. We Simba hii na timu Yanga alivyo hivyo wa moto unampa kwenye nafasi ya ubingwa. Akati Yanga ana target ya kutufunga mechi 2 zilizobaki. Ina maana na alama 6 mkononi mwetu. Kwa hiyo sidhani kama Simba ana nafasi ya ubingwa. Nafasi ya kuandaa timu kwa niaba ya msimu ujao tunayo, na tutaandaa kikosi bora. Within 3 season Simba anagombania ubingwa wa ligi.
Kwenye mashindano ya kimataifa vipi mnyama kwa kikosi chake ambavyo wamesajili, mnacheza na timu kutoka Libya?
Yaani Simba hatua za awali sio kutuwazia. Yaani Simba mimi taanza kuangalia makundi atakavyopangwa. Hizi hatua za awali ni mchekechea, tunababua babua. Alafu ukumbuke shirikisho hamna bingwa kule bro. Atoke Libya, atoke Misri, atoke wapi, sio bingwa. Shirikisho anaenda mshindi wa kwanza na wa pili, mshindi wa tatu na wa nne ndo anaenda kule, bingwa hayupo. Ina maana timu zinazoenda kule ni zilizofeli kwenye ligi yake.
Kwa hiyo kule wanakutana wafu na watazikana vizuri, I believe. Wafu watazikana. Si kwa sababu hamna bingwa kule. Sasa shirikisho kuna bingwa. Sasa yuko nafasi ya tatu kamaliza. Angekuwa baba tungekuwa klabu bingwa. Lakini kama TFF wangekuwa na ruhusu hizi nafasi za Azam wanazozipata, tungepewa hata sisi tungewakilisha taifa vizuri.
Nyinyi wakina nani?
Simba sasa Azam amefanya nini? Mechi mbili out. Azam huyu ni aibu. Azam kadhalilisha taifa. Yeah.
Kwa kikosi chake nini shida ipo? Maana anaonekana na kikosi kizuri amesajili, nini shida ya Azam?
Azam mideko, Azam lasiboni, wale Azam wanadeka sana. Azam wanapewa kila kitu, angalia uwanja ili hapa. Angalia mishahara wanaokula, angalia maisha wanaoishi. Tatizo mideko, na ile mideko itawaathiri hadi kwenye ligi msimu huu. Wachezaji wengi tunawapa sifa wanajikuta mastaa. Ndio hivyo tu ndugu yangu. Pamoja sana jamani.